Ndiyo, lazima nitakuwepo. Wewe utakuwepo? Ndo anauliza pale Fid Q kabisa. Yani anasema tumefungua milango, tumeleta wafuasi, tumeleta watu wengi kuja kwenye miaka 17 ya kuwa na safari yetu ya Fiesta. Tumeanza tangia Summer Jam, tumeenda, tumekuja kwenye misukosuko. Sasa hivi tuko kwenye Fiesta. Tunasherehekea miaka 17, lakini tuna mengi ya kukumbuka. Na hivi nakuja tu, yani bado, yani kabla siku 5 6 tumekuwa tumepata moto hapa Clouds. Yani siku ya Fiesta yani tutakuwa tunakumbuka vile, lakini bado hatukukata mipango, tumeendelea nayo. Tuko live na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Boss Ruge Mutahaba. Swali la muhimu hapa naanza nalo kwa watazamaji kwanza, najua mko pamoja nasi, mko pamoja na sisi kwenye kila hatua. Anasema hivi, kwanza kipindi cha leo, Boss Ruge, sehemu nyingi Dar es Salaam sasa hivi umeme umekatika, hatutakusikia. Je, marudio yatakuwepo? Nipo Musoma Majita. Kipindi cha leo nataka kujua, yani apate kujua leo ataweza kupata marudio?
Nadhani ni kurudia tu. Jioni tunaweza tukarudia kipindi, it's a very good idea.
Ndio. Yes.
Tutarudia, yes, jioni.
Kwa hivyo tujue kabisa tuna tatizo kidogo la umeme. Kwa hivyo tunaliongea, wengine wako na sisi, tutaweka kwenye YouTube na usiku itarudiwa.
Yes. Kabisa.
Twende kwenye masuala msingi kabla tuende kwenye mapumziko. Tulikuwa tumezungumza kuhusu muda. Watu wengi wamejiuliza hilo swali. Tumeambiwa sheria ni nasema muda ni saa 6.
Saa 7.
Lakini jana nimemsikia kwenye video moja imetembea tembea pale Masori za Town, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akisema kwamba ametuongezea lisali moja. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatujui huko kwenye kamati nini kinachoendelea kuhusu muda.
Muda sisi tuna kweli kabisa muda tumeambiwa kwamba kwa sheria ya kawaida, kwa sheria mimi ninavyoifahamu, sheria namba 27 ya Baraza la Sanaa Tanzania, kipengele cha pili nadhani B chenyewe kinazungumza kwamba muda wa kufanya tamasha katika eneo la wazi ni saa 7 kamili usiku. Kwa hiyo inawezekana kweli mkuu katuongezea lisali moja, inawezekana tu ndio ndani ya huo muda ambao ndio sheria ilivyokuwa.
Hiyo ndio sheria.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mwanzo kwamba tumekaa wenyewe kama kamati jana, tunatumia nguvu kubwa mno kufocus on swala la muda wakati sisi tuna show nadhani kubwa iliyokamilika. Kwa hiyo tumeamua kuachana na kujaribu kupush extension ya muda. Ikitokea tutashukuru, isipotokea bado tuko vizuri sana. Alhamdulillah, tumeamua tukae katika muda tulioupanga sisi. Muda ni kuhakikisha kwamba tuna 6 hours za entertainment ambazo zimepanga na kupangika. Umeelewa? 6 hours. Kitakachokosekana kikubwa tu, bahati mbaya, ni wale wasanii karibu 20 wale ambao walitakiwa wawepo. Wale wa vijana wale tuseme tuliosema hao kina Bright, si ndio? Kina Mimi Mars, kina Lulu Diva, Zaid, Chin Bees, umeelewa? Hao bahati mbaya ndio inabidi tuwaondoe kwa sababu tu ya ratiba.
Ah, bosi Ruge hapana. Bosi Ruge turudi, nakuomba.
Ni swala ni muda, tukae kwenye swala la muda.
Naomba niwaombee vyote. Kwa mfano, yani bosi Ruge, hebu tuambie hapa.
Umeelewa?
Yaani okay, tukikupa nafasi, tunakupa nafasi kwamba Ruge, hebu tuambie. Tunaweza kufanya nini? Yaani ingekuwa wewe mapenzi yako. Ni nini kinaweza kufanyika tupate bado hiyo ladha ya watoto ambao umewakuza leo? Umewazungusha Tanzania nzima, wamekuwa wakubwa.
Hatuna muda. Tungekuwa tuna muda kabla. Unajua shida ni kwamba kuelewa kwamba kuna mabadiliko au kuna tatizo hili la muda wa kufunga, tungelijua kabla, ingekuwa ni rahisi kutengeneza production ambayo ingewashirikisha wale toka mwanzo ndani. Tungeweza kuwaingiza ndani ya show katika ukubwa ilivyokuwa. Kwa sababu mwanzoni kama ukiangalia Mimi Mars alikuwa anaingia sengine ndani ya show ya Vanessa, Bright anaingia ndani ya show ya Nandy kwa sababu wana nyimbo ambazo zinaingiliana.
Yeah.
Lakini kwa sababu pia ile nayo taarifa ni fupi, hatuna muda tena. Ni lazima tujaribu kuhamisha huzuni yako na huzuni ya wengi tu ambao watakuwa kuwa nayo. Hebu tuipeleke kwenye matumaini ya kuangalia kitu bora zaidi kutoka kwa wale wengine 17 ambao mimi naamini nikikutajia list ya Rostam, nikikutajia list hapa ya Fid Q, nikimzungumzia Janjaro, nikimzungumzia Nandy, nikimzungumzia Maua Sama, nikimzungumzia Jux, nikimzungumzia Weusi, Alikiba, Ben Pol, unazungumzia Aslay, unazungumzia
Weusi.
Fid Q mwenyewe.
Fid Q, tunamzungumzia. Kiukweli, yani wale wenyewe kwa uzito wa kile kinachokifanya, si ndio?
Bado hayo masaa 6 yenyewe ni madogo.
Madogo. Bado masaa 6. Jana tulikuwa tuna kazi ya kukata na kupunguza muda. Sijui kama unanielewa. Ili tuweze tamu katika muda unaotakiwa.
Ili watu wapate show tamu, lakini bado
Tuachane na hizi biashara za kuzungumzia ilivyokuwa. Ishatokea mamlaka imesema hiyo, tunapingana nayo.
bosi, moja kati ya sababu mamlaka walizozitoa ni miundombinu.
Tukae na hilo.
Yaani wakisema kwamba labda kuna issue sio ya usalama, labda hivyo, wametoa sababu hizo. Hebu tueleze sasa kiwanda kinapokuwa hiki cha burudani.
Swala la miundombinu hili linakuwaje, linakwazaje tena hii industry ku graduate?
Mimi nimezungumza mwanzoni hapa, kama kuna sehemu ulinisikia nilisema hivi, nchi haijaamua kuwa serious katika maana ya kuingia katika hichi kiwanda cha burudani. Je, kweli ni kiwanda cha burudani? Nitakupa mfano mzuri kabisa wa halali. Tanzania ya viwanda imeamua na rais ameamua kusema tunawekeza kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kwa makusudi ametengeneza mazingira ya incentives. Capital goods, si ndio? Ambazo huwa zinalipiwaga ushuru, zinalipiwaga VAT. Sasa hivi ukileta capital goods katika maana ya viwanda vya textile, viwanda vya leather, si ndio? Au mafuta, edible oils, si ndio? Unaingiza bure. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuwekeza huku. Ameamua kutafuta namna ya kuweka huku. Kwa hiyo na sisi bado hatujafika mahali ambapo nchi imeamua kuwekeza kwenye industry hiyo. Wenzetu tunapokwenda Marekani, kwani wanavutana kuhusu saa 6 za usiku? Na ni kweli kwenye maapartment na kwenye nyumba za Marekani wanazuia kupiga nani usiku, lakini kuna Madison Square Garden, holi kubwa lililotengenezwa makusudi ili watu wa kodi waweze kutumia kufanyia nani tamasha. Sasa Tanzania hatutengenezi mazingira kuweka sehemu, alafu bado hizo sehemu zilizoko tunazozigombania watu wote unaendelea kufanya bado zinakaa kwenye mazingira sio kuwepo. Tunazungumzia Staples Center LA, unazungumzia O2 Arena London, si ndio?
Arena, London.
Zile hazijajengwa na watu tu, zimejengwa na zimewekezwa ili ku-encourage ile biashara. Leo utazungumza kiukweli, hata leo ukizungumza unafanya tamasha mchana Leaders, industry imebadilika. Hii ni industry ya LED na lights. Hii ni industry ambayo tamasha linaendeshwa na lights effects na zile screens. Sasa zile screens kweli utaziwasha saa 11 jioni? Wapi? Sasa huwezi kutengeneza mazingira kutaka kushindana kidunia. Kwa lazima nchi ikubali. Kama tunaingia kwenye entertainment na kushindana, basi tushindane na tuweke sisi miundombinu ya kurahisisha. Tuweke sisi miundombinu ya kuwezesha usalama. It should not be issue ya usalama, ni issue ya mimi mwandaaji.
Nilikuwa nafika kwenye usalama hapo.
Umeelewa? It should be kwamba hii ndio kazi peke yake ya serikali kutusaidia kuweka mazingira bora ya kufanya vitu viweze kufanyika. Kuweka mazingira bora ya kuwezesha watu kuuza mpaka alfajiri. Sasa hii ni nchi ambayo kuna upande mmoja inazungumza kwamba tunaenda kwenye market economy na kuencourage mauzo na TRA kupata mapato na uwekezaji, lakini hiyo hiyo nchi inarudi kuwa beki, si ndio?
Uwekezaji kwenye viwanda.
Na kuanza kufanya kazi ya kukaba na kuzuia tu, umeelewa? Kuzuia tu, kila kitu kinaenda kwenye limitation ya kuzuia. Lakini everything that you think about lazima uitazame katika mtazamo huo.
Bosi, hebu reflect.
Tulikuwa tunamaanisha vipi tukisema tunaingia kwenye 24 hour economy? Tulikuwa tunamaanisha vipi?
Ndio tunatakiwa kwenda huku. Yaani 24 hour economy maana yake ni kwamba kwanza watu wanafanya kazi wengi zaidi.
Yeah.
Kwanza expenditure inakuwa kubwa zaidi. Sasa huwezi kuanza kuzungumzia 24 hour economy wakati huwezi hata kutengeneza mazingira ya kawaida ya kiburudani ya 24 hour economy. It's not possible. People in
Kwa sababu kwa hii hapa ningeona labda ma petrol stations zikipata pesa, kwa sababu watu wangekuwa wanakuja kujaza, nikifikiria vyakula, mahoteli,
Yeah. Mahoteli.
hata ukisema kwamba tutafungua maduka na petrol station usiku, lakini hao watu wa petrol station usiku si lazima wao wanaenda kwenye starehe
yani na duka vocha nini. Ndio.
Ndio.
au wanaenda kwenye kazi, si ndio?
Lazima.
Kwa sababu utafungua petrol station ili nani aje sasa?
Ndio hivyo.
Sijui kama unanielewa. Utafungua sehemu za chakula za 24 hours ili nani aje
Kama watu wote wamelala muda huo.
Nani aje?
kama watu wote wamelala wakati huo? So ni lazima utengeneze activities za kufanya watu wawe wanazunguka usiku, si ndio?
Kweli kabisa.
Na utengeneze, na bado narudia kusema hivi ni vitu vya makusudi. Ndio maana kwa nini Las Vegas inaitwa the state that never sleeps, si ndio? The city that never sleeps. Kwa sababu ule ni sehemu iliyojengwa. Ukiingia hata kwenye jengo lake mchana zimewashwa taa, kwa sababu nia yao ni kukufanya upoteze sense of time. Saa zote usijue ni usiku ni mchana. Ni makusudi. Kwa mimi kwangu na kurudia ni kwamba hii nchi yetu tunakokwenda katika mazingira haya, tufanye juhudi za makusudi za kuamua kuinvest kwenye kiwanda cha burudani.
Lakini Bosi Ruge, hebu reflect. Na namuona mtu ambaye alikataa ukaa kwa kiwango kikubwa kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa JPM. Kama unakumbuka sheria ya mazingira, sheria za TFDA zinasema kabla hujaweka kiwanda hakikisha umepata moja mbili kisheria. Lakini mheshimiwa akasema mimi siwezi kuwakaa. Akasema no, tunahitaji Tanzania ya viwanda. Ikiwa unazungushwa vibali, jenga kwanza, vibali vitakuja baadaye.
Tunashindwaje kama kureflect kwenye maeneo haya ambayo tunataka kukuza hizi industry nyingine?
Mimi nafikiri saa ingine tusilaumu kwa sababu sheria kweli zipo, lakini viongozi ambao tunao, narudia kusema bado kuna aina za viongozi tofauti tofauti. Kuna viongozi mabeki ambao ni rahisi kwao kuzuia, na haimaanishi wanafanya vibaya, kwa sababu inapana wanafanya kazi nzuri, lakini kazi yao ni kuzuia tu na kusimamia kwenye sheria, kazi yao ni kuzuia tu.
Wanasimamia sheria ya. Yeah.
Lakini kuna viongozi mastriker, washambuliaji, wao wako tayari kuruka miguu, kufanya nini, wafunge tu.
Watu washambuliaji.
Sasa Rais Magufuli yuko kule, yuko radhi aende na afanye kitu ambacho inawezekana ni unprecedented.
Inabidi
Yani unprecedented, hakijazoeleka.
Yeah.
Lakini kwa sababu wote tunajua dhamira yake ni kitu gani, umeelewa? Tunasema okay, sawa, this is right, kwa sababu we know where we want. Tunaenda kufunga kwa sababu tunajua tunakwenda wapi. Lakini kuna vitu pia vinapitwa na wakati.
Yeah.
Na shida nyingine ambayo naiona kubwa katika nchi ukiitazama ni uniformity ya maamuzi. Yaani uniformity maana yake ni kwamba hii sheria ni sheria ya BASATA ya nchi nzima.
Yeah.
Lakini kuna sehemu ambako ina apply, kuna sehemu ambako labda inaamua isi apply au labda iwezekanike kuwa na extension, ambayo ni maamuzi tu, bado they are still fine. Unajua hamna kitu kizuri kama kusema unakubali. Lakini issue ni kwamba I wish tungekuwa tuna strikers wengi zaidi, viongozi, washambuliaji zaidi, umeelewa?
Washambuliaji zaidi.
Na sio wale watu wa matamko ambao tunasema ni wakabaji, si ndio?
Wakabaji.
Timu inacheza vizuri lakini ina viungo wakabaji wengi sana, wenyewe haisogei, pasi ni za hapa na hapa na hapa na hapa, sijui kama unanielewa.
Midfield na washambuliaji ni wachache.
Hakuna long shot.
So we need to create to do, huh?
Steven Mbano. Sorry, and malizia.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba I think it's very important tupate hiyo picha kwa sababu sio kosa, unanielewa, sio kosa kabisa.
Yeah.
Lakini ni namna ambavyo if you want us the industry ikue, kwa mfano kwenye usimamiaji wa sheria,
Yeah.
Ndio.
I don't have a problem. Lakini sheria basi zote zikisimamiwa katika uzito unaofanana. Kwa mfano sheria ya copyright. Leo tunazungumzia sheria ya usiku wa manane, si ndio? Lakini tungemaliza tatizo la kina Mzee Bichuka, la wazee wetu wote ambao wanasafa na wanakufa maskini kama wanamuziki, na kina Mzee Kiki wanaohangaika kupiga saa 6 za usiku, si ndio? Wale wazee wangekuwa wanapiga mara moja kwa wiki. Wangepiga mara moja kwa wiki kama sheria katika usimamizi wake ingesimamiwa ya copyright, kwa sababu wangeuza kazi zingeuzika. Leo wanahangaika na wanakamatwa usiku kupiga, kwa sababu wanapiga dansi la kila siku, si ndio? Wagawane 400,000 500,000 waliopata, ambayo ni ndogo sana kiukweli.
Sawa sawa.
Lazima tuwa discourage watoke kule, lakini huwezi kuwa discourage waache kupiga madansi ya usiku kama sheria ya copyright haisimami. Kwa hiyo issue yangu hapa ni kwamba hebu tutengeneze msimamo ambao unaifanya nchi pia ionekane kwamba ina stand katika jambo lilivyokuwa.
Kweli kabisa.
Lakini another thing ambayo pia nataka nizungumzie katika hii kitu, sitaki hili jambo liwe letu. Jambo la 100% local limebakia kama ni jambo letu, na kwangu linanisumbua sana. Linanisumbua sana kwa sababu sisi kama Clouds au kama taasisi ambayo tumetengeneza huu mchakato, tunaifanya kwa sababu ya Tanzania nzima. Kwa sababu tunapoanza 100% local, maanake tunapoanza kupiga nyimbo za Tanzania tu, maanake tunataka wanao download wawe ni watu watakaowafaidisha wa Tanzania tu. Lakini eventually ita move from nyimbo itaenda kwenye supermarket ambako mtu kichwani itaendelea kubaki 100% local, atawaza anunue maziwa tu ambaye anayaona ni made in Tanzania. Ataona anunue mkate wa hapa na kwenda kule. Ataona hiyo lazima itoke iambukize. So mimi binafsi yangu saa ingine natamani serikali ione hivi vitu na isiwe na mjadala wa ule ubeki, lakini iwe na mjadala wa kusema ise hilo jambo lenu mnalofanya ni zuri sana,
Na kuibeba hiyo movement.
Na tusaidie kuilikuza.
hebu tuendelee na sisi tulisukume 100% local, umeelewa?
Yes.
Ambayo I'm being very honest, mtu peke yake anapiga simu na kutupongeza sisi kuhusu swala la napenda mnachokifanya kuhusu 100% local, ni rahisi tu kwenye ishi na mimi, lakini why isn't anyone else seeing ule ukubwa wa lile jambo ambalo linawezekana?
Ishi na mimi.
Tuache kulifikiria kama ni la Clouds, tulione kama ni la kitaifa na linapusha kitaifa.
Sawa sawa. Boss Ruge, umeongea ukweli, sometimes serikali inapinga, lakini inataka maendeleo pasipo kutambua ukubwa wenu. Ishu ya usalama ni jukumu la serikali kutulinda ili tasnia ya mziki iweze kukua na kupendwa. Serikali inabidi isiangalie changamoto ya muda wakati jukumu la usalama wanasimamia ipasavyo. Naitwa Steven Mbano kutoka Tegeta. Anasema hivi, je, usafiri tutapata tutakapomalizia mapema? Hiyo ndio ilikuwa swali. Twende kwenye usalama. Watu wanasema tukimaliza asubuhi angalau kumeanza kukucha, watu wanaweza kuanza kuona yani kumeanza kuwa kweupe, watu wanaweza kusafiri kurudi majumbani kwao, wanaweza kuona kwa sababu itakuwa wanaweza kuona. Kubakwa, Kukabwa, kuibiwa, vyovyote, bodaboda, bajaji na wote, usalama wote inaweza kuwa kuhimiliwa vizuri. Lakini tukimaliza saa 6, saa 7, usalama ndio mtu anasema, lakini pia usafiri. Labda sina pesa ya bajaji, sina pesa ya bodaboda, nahitaji kutumia daladala. Nitaweza kwenda Tandale, nitaweza kwenda Mbagala, nitaweza kwenda hizo maeneo mengine. Tufanyeje ili tuhakikishie watu ambao wanaokuja, wengi wetu wametoka Uswazi, wengi wetu ndio pesa yao ambao wamesave kuja pale, mtu anajua na kinywaji kimoja. Tutawasaidia vipi waweze kupata usalama na usafiri?
Mimi nafikiri cha kwanza kikubwa of course ni nipongeze kamati. Jana wamekaa tumejadili sana kwa kirefu hiyo kitu sana. Na inatugharimu sana sisi. Na imetugharimu sana kwa sababu imebidi tuanze kukodisha mabasi ambayo yaweze kuwatoa watu pale wanapotoka moja kwa moja uingie kwenye basi yawapeleke kwenye kituo kikubwa mahali wanakokwenda, ili wasiwe na sehemu ndefu ya kutembea.
Ya kutembea, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo nayo ni gharama ambayo of course inatuumiza zaidi sisi, unaelewa ndaji, lakini lazima tuanze kubeba hilo jukumu kusaidia usalama tunaotazama. Lakini pia tunawashukuru Uber. Uber wametoa discount kubwa sana kwa mtu yote ambaye anakwenda kwenye Fiesta na anayetoka kwenye Fiesta. Watakuja wenyewe kuzungumza hapa utaratibu utakavyokuwa. Ukisema wewe ni Uber, umetoka Fiesta, discount kubwa sana itatokea kwenye kitu. Kwa hiyo kutakuwa kuna Uber nyingi sana ambazo zimesetiwa pale.
Haitarahisishia labda madaladala yaje karibu mpaka pale apate special pass.
Ndio plani yetu ilivyokuwa, kutengeneza njia ambayo itakuwa ni one way kwa ajili ya kuweza kuchukua watu peleka katika vituo vyao vikubwa ambako walivyokuwa.
Okay.
Swala la usalama kiukweli kabisa tunakuhakikishia ni mzigo wetu, umeelewa? Kwa sababu tu, umeelewa, bahati mbaya tumeenda katika muda ambao nafikiri unaweza ukawa kidogo una usumbufu katika ule muda, kwa sababu watu bado wanataka kuendelea, bado watu wana nguvu. Unajua the unfortunate thing ni kwamba saa 7 za usiku ndio bado mtu ana energy mpya kabisa.
Yeah.
Sasa what do we want to do? Tutajaribu sana kufanya, wanasema ile movement ya taratibu. Tutazima mziki, lakini ili tufanye movement ya taratibu, watu waondoke taratibu pale, umeelewa? Lakini tunahakikisha usalama 100% pale utakuwepo, umeelewa? Kwa hiyo kitu tunahakikisha kwamba watu watakaokuja kwenye hiyo tamasha
Watakuwa na usalama hapo hapo Leaders.
watakuwa na usalama hapo, leaders kabisa kabisa.
Okay.
Bosi, turudi kwenye sound.
Na tumehakikishiwa na polisi baada ya maeneo kutoka Leaders, pia tutaki watu ndio waseme ndio tulikuwa wametoka Fiesta imekuwa vipi. Tuna uhakikisho hiyo kutoka labda polisi ambao wanasema watakuwa vigilant, watakuwa na uangalifu mkubwa kwenye yale maeneo ambayo yanajulikana kuwa yanakuwa na matatizo ya uwizi na ukabaji, wawe pale hata kama, kwa sababu unajua kuna watu wanatoka kutoka Fiesta. Kwa hivyo tusiwalinde tu mpaka pale geti zetu. Alafu mtu akivuka mtaa wa pili kule ashapigwa akaba. Je, tunahakikisha kutoka polisi kwamba mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, usiku huo, yani watu kutakuwa na extra ulinzi, kwa sababu tunajua kuna wageni wetu, kuna wapenzi wetu wametoka kwenye Fiesta, watoke na ile furaha, wasiende wakakabwe mtaa wa pili.
Uzuri wetu kwa mikoa mingi yote tuliyopita, kiukweli wakuu wa polisi wamekuwa wana wao wanatusukuma na kutuomba, naomba mwende mpaka alfajiri kwa sababu ya kuondoka kwenye mwanga. Lakini narudia, kila sehemu na sheria zake na utaratibu wake. Dar es Salaam naamini inawezekana kwamba wanaamini kwamba wao wataweza kuimanage hiyo situation ya usiku, kwamba wao ni bora zaidi katika muda huo kuliko ule muda wa asubuhi. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia kwa sababu sio shughuli yetu sisi.
Sawa.
Lakini kwa sababu wanatuhakikishia usalama kwamba ni bora wakati huo, lakini mikoa 16 tuliyofanya yote tulikuwa tunafanya mpaka alfajiri kwa sababu ya usalama bora zaidi ambao tulikuwa tunautazama katika maana hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiria kiukweli swala la usalama lisitie wasiwasi. Nawapongeza sana kiukweli wa Tanzania kwa sababu pamoja na hii hatihati ya muda, tiketi zimekuwa zinaenda sana.
Ndio.
Tiketi zimeenda sana. Mimi nimeiweka katika maana moja kwamba naomba Watanzania waje tuvunje rekodi ya Rick Ross, tuvunje rekodi ya TI, tuvunje rekodi ya watu ambao ni wageni, bahati nzuri waliopewa muda mrefu zaidi, si ndio, kuliko sisi ambao ni wenyeji na tuko wenyewe.
Yeah.
Lakini nataka tuonyeshe kwamba sisi ni Watanzania na hiyo rekodi tunaivunja.
Na this time wanatutazama huko wakisema hebu ngoja tuwaone Bongo kwamba hawajatuchukua this time, hebu tuone.
Na ndio maana ndio maana international media imekuja, ndio maana tuko na hawa wageni ambao wako hapa, waende wazungumze nini.
Kwa nini hao Watanzania wanajifanya wajeuri, wanakataa kuchukua watu wa Kenya, wanakataa kuchukua watu wa Nigeria?
Yes, yes. Yes.
Mimi naamini wakufanya hiyo ni watu tu wenyewe. Ni Watanzania wenyewe ambao wanabidi waje pale waweke historia.
Anasema bibi anachokisema Boss Ruge ni kweli kabisa, ndio maana hata Diamond amekuwa akipigania sana kama taifa tuwe na ukumbi maalum wa events kama hizo za usiku. Ni Deo Luena Tabora. Dennis anasemaje huko? Anasema Anasema oh, alikuwa anauliza hiyo mbona tamasha mkoani mmekesha? Alikuwa anauliza hilo swali. Naomba kumuuliza Boss Ruge, receipt ya wasanii watakao perform, list ya wasanii kwenye Fiesta ni ile ile au imebadilika? Ndo hapa imebidi amesema list imepunguzwa.
Listi na watu labda nitaje hapa vizuri.
Okay.
Kuna Fid Q, kuna Nandy, kuna Dogo Janja, kuna Chege, kuna Aslay, kuna
Mm.
Mawasama,
Maua Sama,
Naam.
Weusi, Rostam,
kuna Weusi, kuna Rostam, kuna Alikiba, kuna Ommy Dimpoz, kuna Nchama the Best, kuna Jux, Ben Paul, Vanessa, au ni wangapi nimemaliza?
Ali Kiba, Jux, Ben Paul, Vanessa, 14 hao.
14, kuna no, natakiwa kuwa 17. Nimesahau basi wengine wawili watatu hapo tutakuwa nimenani.
Tunaomba radhi kwa sababu ilikuwa hatujapanga kusema list kutoka kichwani. Lakini anauliza huku, sawa inaweza kuisha saa 6 mwisho labda saa 7 Boss Ruge, lakini inaanza saa ngapi?
Kabisa.
Tufike pale saa ngapi? Anauliza hapa.
Tunaanza saa 8 mchana.
Okay.
Tunaanza saa 8 mchana, kuna bendi tumeamua kuweka katika misingi ya kibonanza, kunakuwa kuna bendi za kupiga kuanzia mchana saa 8.
Yeah.
Kuna wasanii wataanza kuperform kuanzia saa 10 pale jioni. Lakini show yetu rasmi of course tutategemea kuanza saa 12 jioni moja kwa moja mpaka ule muda uliopangwa.
Usiruge, mimi turudi pale kwanza kwenye stage na sound. Mimi nimefika pale jana, nimeshtuka ukubwa na aina ya stage na sound niliyoiona. Okay, nikawa na picture vitu viwili haraka haraka. Okay, mtu ambaye yuko mule amesimama pale katikati kwenye zile base 10 na ngapi? Ziko 20 na ngapi? Base 20 na ngapi?
24.
28. Mtu yuko pale.
24.
Alafu kuna zile sijui midi ndio nini naita zimefungwa pale juu. Najiuliza bosi, huyo mtu ambaye yuko pale sitapasuka kifua moja. Lakini pili, je, tunaambiwa inaweza kupiga ule mziki kwa radius ya kilomita 10 na ngapi sio kwenda mbali. Je, mnawezaje kujaza ule mziki mule ndani na mtu akafeel chombo kimoja kimoja? Na okay, mmetengenezaje kwa engineer wise kwenye eneo hilo?
Sababu ungekuwa na live band.
Mimi nafikiri kiukweli kama ninavyosema ni lazima kama una no, narudia kusema hutaki kufanya kitu kidogo.
Mbona kama mmepania hivi?
Hii kwanza ni Clouds. Mimi sina utamaduni wa kufikiria vitu vidogo. Sivipendi vitu vidogo vidogo. Umeelewa? Ndio maana mtazamo wangu huwa ni wa kimanta. Nakwambia kama unaamua kwenda kutafuta jiwe basi tafuta jiwe kubwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira hayo ya kutaka kufanya kitu kikubwa. Lakini vile vile mtu anayelipa 10,000 yake unataka ahisi kakuibia wewe. Yaani unataka ahisi umempa nyingi kuliko ile 10,000 ilivyokuwa. Unatakiwa uhisi kwamba kusema kweli mimi naona hii kama nimewapunja hawa jamaa, sio sisi tumempunja yeye. Yeye, na ndio maana ya kumpa mtu thamani. Kwa sababu mwaka kesho atarudi, mwaka kesho kutwa atarudi, na miaka na miaka hawawezi kuacha kuja na kukua. Nataka nitoe mfano South Africa. Hiyo ndio mimi naita support ambayo Tanzania inatakiwa iwe nayo hata robo yake. Cassper Nyovest amefanya tamasha na alianza yeye kusema mimi nataka kufanya tamasha mwenyewe. Kaanza kufanya tamasha kwenye uwanja una watu 20,000 peke yake, akajaza. Akahamisha baada ya miaka miwili kwenda kwenye uwanja una watu 40,000. Msanii peke yake. Wewe imagine msanii akaujaza uwanja na akamleta Wizkid juu kama surprise ambaye hajatangazwa hata, amemleta kama surprise tu. Cassper Nyovest anatangazwa sasa hivi linakwenda South Africa kuonyesha support ya mtu mmoja, anafanya tamasha kwenye uwanja wa watu 60,000. 60,000 people. Issue yangu ni kwamba mimi naamini Watanzania tupo. Watanzania sio makaa, wengi wetu sio makaa kabisa.
Wengi.
Watanzania tunatengenezewaga tu ushawishi wa kuamua tu kufanya kitu kinaitwa kuhate, kupinga tu.
Ushabiki wa kupinga pinga vitu wakati mwingine.
Lakini Watanzania mimi naamini tunavunja rekodi si Rick Ross, si TI, si nani katika nchi hii.
Tutavunja rekodi hiyo. Tunarudi na Boss Ruge hapa, tunachukua mapumziko mafupi. Tunazungumza kuhusu kubwa lao, baba lao, Tigo Fiesta 2017 Jumamosi hii mipango. Tumeuliza kuhusu sauti, stage na kuaje, itaweza kuhimili nani? Lakini pia nitarudi na swali ambao anasema bibi, usipouliza hili swali itakuwa umefeli kabisa. Nikirudi na muda tushaambiwa tunaanza saa 8 mchana, tunamalizia saa 7.
Yani ikishapita tu saa 7 ile tunamalizia on time kabisa, tuhakikishe kwamba tunafuata sheria tumepatiwa, lakini pia tunahakikishia usalama kwa watu ambao wamekuja kutupatia support. Turudi baada ya muda mfupi. Naitwa Bibi Kabai, niko na Boss Ruge na Hassan Ngoma hapa. Usikae mbali na televisheni yako, endelea kutazama kipindi cha Clouds 360.